Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama na kutuamsha kwenye rehema yake. Bila Mungu tusingefika hapa. Bila Mungu tusingetarajia haya. Bila Mungu haya yote tunayofanya ni kwa mapenzi yake Allah. Allah ndio mweza wa kila jambo. Lakini pia niwashukuru wasanii wenzangu. Hamjaja hapa kula, hamjaja hapa kumpigia mtu makofi, hamjaja hapa kuja kumsifia Steve. Mmekuja hapa kwa ajili ya upendo ambao tuko nao ndani hapa na nje ya hapa, jinsi tunavyozungumza. Na upendo sio fedha. Upendo ni kauli. Tunapokutana huko kauli zetu. Suti bega vipi? Kauli zile ndio zinatufanya leo tunaweza kukaa pamoja. Kama tusingekuwa na kauli nzuri, huwezi tukakaa hivi pamoja. Kauli ndio zinatufanya tujiite huyu ndugu yangu ni kauli, huyu kaka yangu ni kauli, huyu dada yangu Ashabaka ni kauli, Wiza ni kauli. Kwa hiyo mdomo wetu ndio unaunganisha watu. Ukiuchunga mdomo utakupa thamani. Ukiwa na kitu cha kiasi kwenye kuongea utapewa thamani yako. Lakini pili, nimshukuru Posto. Mimi binafsi naweza kusema ni rafiki yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, ni kimbilio wangu. Na ndio maana hata nyinyi hapa mmeshangaa, hey, Mwamposa ni ndugu yangu. Namalizia hapo, ni ndugu yangu. Mshukuru ambaye kaka yangu mwingine ambaye lazima nije, Sheikh Gharib, Sheikh wa mkoa wetu, naye ni kaka yangu. Haya mambo hayaendi bila maombi. Fanyeni mtakavyoweza, kama Mungu hajasimama kwako huwezi kung'ara. Huwezi. Niwashukuru watu wa taarabu. Bi Khadija Kopa hapa kazungumza kitu kizuri sana. Tukiheshimiana, tukipendana, hatutapata zao linaloitwa umaskini. Hapa duniani na kati wazazi wetu wanatuzaa, hakuna sehemu tuliambiwa utazaliwa maskini. Umaskini tunautengeneza sisi kwa roho zetu mbaya wenyewe. Tunarudishana nyuma wenyewe. Hatutaki kwenda mbele. Kwa hiyo shukuru sana kwa niaba ya watu wa taarab, Bi Khadija Kopa, nakushukuru sana. Na watu wa taarab wamenipa ushirikiano mzuri sana sana. Na mimi nawaahidi, unayekata naye kuni ndio unayeota naye jua. Niwashukuru watu wa Bongo Flava. Ni ngumu, naona hapa kina Chega, kina Madini, ni ngumu sana wengine kuja kwa sababu tunaishi katika maisha, huyu anayeniita nani? Ana followers wangapi? Lakini kwenye kifo hakuna followers. Utafuatwa na wale ambao ulikuwa unaishi nao vizuri. Kwenye kifo hakuna followers. Kwa hiyo tusibague watu wa kukimbiliana. Tukimbiliane kwenye shida na raha sana. Na ninawasihi sana, usimwangalie mtu kwa ajili ya followers wake, mwangalie mtu kwa ajili ya kauli yake. Beba kauli yake, iwe engine na maono ya kwako. Duniani hapa anayekuja kukusaidia sio ndugu yako tena. Anayekuja kukusaidia ni mtu ambaye umekutana naye njiani, hujui ametoka kijiji gani. Ndio maana leo tunasema mimi Mwamposa ndugu yangu, ni kwa sababu kuna jambo amelitengeneza ndani ya moyo wangu. Mimi nasema hapa, bwana nani huyu? Mheshimiwa kutoka Bukoba, huyu kijana wangu. Ni kwa sababu na bondi naye. Na nilipomwambia tu bwana katoka juzi, ananiambia lile jambo lipo, nikamwambia lipo. Nakuja, natoka Dodoma na kikao cha mmoja wa vijana, lakini nakuja kwa ajili yako. Nakushukuru sana bwana mkubwa. Mungu akubariki sana mbaraza. Nishukuru DG. Mimi nimekuwa nafanya nayo kazi chini ya George. Huyu ni mdogo wangu. Na nikisema mdogo wangu namaanisha ni mdogo wangu. Akimisbehave nishtakie ni mimi. Akiweza kufanya kazi vizuri, well done, na mimi nisifie. Kwa sababu Mchango wa kumuimarisha binadamu mwenzako sio jukumu la wazazi, hata rafiki yako. Una uwezo wa kumwambia rafiki yako unakosea. Sio mchango wa wazazi. Wazazi waituleta tu hapa. Na ndio maana tukifikisha miaka fulani, mzazi tena akulei kama mtoto, anambia kajitafutie maisha yako. Ni formula. Niwashukuru wanamuziki wa Injili. Hebu wasimame. Nimemwona dadangu hapa. Mtashangaa leo kwa nini kuna wanamuziki wa Injili. Wasimame wanamuziki wa Injili. Ewa. Makofi kwao. Ni ukweli usiopingika. Wanamuziki hawa ni watu wana audience kubwa lakini wamesaulika. Ni watu ambao tunawatamani kipindi ambacho kwenye matamasha ya dini. Lakini watu ambao wanapenda kutuelimisha kwenye njia tofauti. Na nyimbo zao tunazisikiliza sana. Mimi ukiingia hapo ofisini kwangu ni nyimbo za Bera, Shushu, sijui nini. Kuna muda mwingine wanatupa faraja ya kuamka tena. Lakini tukiwa tunawashirikisha katika vitu kama hivi, nao wanajiona wana nafasi ya kutupa neno kupitia nyimbo zao. Kwa hiyo sisi kama Mama Ongea na Mwanao tukaamua tu jukumu. Dadangu Shushu hapa alinifuata akaniambia ni muda sasa wa muziki wa Injili kuungana na Mama Ongea na Mwanao kufanya kitu kizuri. Nikushukuru sana Christine, umenipa watu sahihi wa kufanya nao kazi. Umenipa watu ambao kwanza sio wajivuni. Na mimi chochote kile cha mambo ya dini sasa hivi huwa nakimbia kwa Mwamposa. Bwana, hiki nifanye? Ananiambia iko usifanye, iko fanya. Kwa hiyo kwenye hili alinipa baraka zake zote. Na mimi niwaahidi Mama Ongea na Mwanao tukishirikiana na nyinyi tutafanya tamasha kubwa. Nimemwomba Mwamposa la kumshukuru Mungu kwa kutupa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hili tamasha tutalifanya pale Mlimani City. Na tamasha hili halitakuwa na kiingilio, litakuwa na invitees ya karibu. Tumlilie mama, tumuombee mama, tucheze na mama na dini. Lakini tamasha hili tena halitakuwa la dini tu ya Kikristiano peke yake. Ni tamasha ambayo tutawaita sasa. Mimi ni Mkristo, lakini mimi hata Mwamposa ananishangaa. Mimi ni Mkristo, lakini Mkristo wangu mara nyingi sana nasikia maudhui ya Kiislamu. Napenda, sijui kwa nini. Alafu kuna Muislamu, Waislamu wengi nimefanya hiyo takwimu, sijui. Waislamu wengi wanapenda kusikiliza nyimbo za Injili za dini ya Kikristo. Nione tunakaa katika taifa ambalo Mungu amebariki mikono miwili. Nirudi kwenye taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tulikuwa tunajikongoja kongoja, tuko tuna ofisi yetu sasa hivi. Niwashukuru DJ, niwashukuru wakina Kidimbwi hapa, nashukuru wakina, muona marafiki zangu wakina Maulanga na wengine wengi, naona watu wa Singeli na Bongo Movie wote. Na leo na muziki wa dance, nimewaona muziki wa na sanaa za maonyesho. Niseme tu tumeumbwa kusamehe, na binadamu asiyesamehe.